Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Napenda Tanzania, napenda Tanzania, naomba Mungu endelee.
Kuja kwangu hapa ni kwa ajili ya ufunguzi wa mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba. Wote mtakuwa mnafahamu kuwa mafunzo ya Jeshi la Akiba ni sera ya kiserikali inayoeleza kuwa ulinzi wa nchi yetu uwe chini ya umma. Madhumuni ya Jeshi la Akiba ni kuandaa wananchi kuwa tayari kushiriki kikamilifu katika suala zima la ulinzi na usalama wa taifa letu. Hivyo baada ya kumaliza mafunzo haya, wanaweza kushiriki bila woga wala kubabaika katika mafunzo kama ulinzi wa mipaka, maafa, gwaride, ulinzi wa mali wa maeneo yao, kupambana na wizi na magendo, kushiriki katika vita sambamba na jeshi la kudumu. Umuhimu wa haya mafunzo ni kama ifuatavyo. Kwanza, sera ya nchi kuhusu ulinzi wa taifa ambayo tumeelezea pale awali kwamba ulinzi wa taifa lazima liwe jambo la wanaokumbuka la umma, lazima liwe jambo la umma, la kwetu sisi wenyewe. Lakini pia inawasaidia kuweza kutumia silaha ndogo za mapigano. Pamoja na hayo, ujuzi wa kufaa katika mapigano kwa kuwa na ujanja wa porini, mbinu za kivita, vita vya msituni, doria, zimamoto na uokoaji, uhamiaji na usalama wa taifa. Lakini pia vijana, haya mafunzo yanawasaidia muelewe vizuri masomo yote mnayofundishwa ili kuinua kiwango cha kuwa mlinzi wa Jeshi la Akiba ili kutekeleza majukumu yote mtakayopewa. Sasa msione nimefika hapa kwa sababu kuna muda, yaani kwamba hamna shughuli nyingine mnaifanya, ukaona ujaze ule muda kwa kuja kwenye mafunzo haya. Lakini mtambue haya mafunzo yapo kisheria kwanza, lakini pia Jamhuri ya Muungano inawategemea. Tunabebesha mzigo mzito. Ukishatambua uzito wa haya mafunzo, itakusaidia wewe pia katika kipindi chote cha mafunzo kuyapa yale mafunzo pia uzito. Kila mtakachofundishwa mkielewe, mkishike,
kwa sababu
ikitokea serikali ikawahitaji kwa jambo lolote lile, liwe la ulinzi, usalama, tutaanza kuangalia nyinyi. Sasa tutaki kuanza kuangalia nyinyi alafu tuwaingiza kazini, kumbe mmepikwa nusu. Tunaingia tunaenda kuwaoka kama ilivyokuwa mkate. Baada ya kuokwa mkate ukitoka uwe tayari kwa kufanya nini? Kuliwa. Sio tena waanze tena kurudishwa kuokwa. Kwa hatua hii ya mafunzo yazingatie. Na nyinyi ikitokea fursa mbalimbali za kwenda JKT, tunaanza kuwatazama nyinyi. Lakini mimi niseme wenzangu wa kamati ya usalama, pamoja na tukaangalia watu wanaopitia haya mafunzo, lazima tuangalie vijana ambao wana perform, wanafanya vizuri kwenye haya mafunzo. Lazima kuwe kuna nature ya ushindani ili na wao waweke bidii kwenye haya mafunzo, kwa sababu haya mafunzo yanatumia pesa za serikali. Wakufunzi nao wanachukua muda wao kuwafundisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima walichukulie kwa uzito wake.